Nikupa nafasi ya kumwelezea mkeo kwa maneno matano tu.
Yule mrembo, jambo la kwanza ni church girl.
Mm.
Sasa mimi namtega majina mawili.
Mm.
Huwa namuita, huwa namwambia ni Madina girl na church girl. Unajua mke wangu kabla ameconvert dini, jina lake anaitwa Mwana Idi Muhammad Saidi.
Mm. Mm. Okay, alikuwa ni Muislamu maana yake.
Akabadilisha dini.
Mm.
Asiwe yeye anapenda kujiita Messi, jina lake la ubatizo. Ila mimi napenda kumuita Mwanaidi.
Mm. Mm.
Kwa ni ana yale maadili ya dini ile yake ya kwanza.
Mm.
Lakini pia ana haya maadili ya dini yetu ya Kikristo.
Mm.
Kwa hiyo mimi namuita Madina Girl na Church Girl.
Mm.
Ni kabinti fulani hivi kanisani.
Mm.
Neno la kwanza ni hilo. Neno la pili ni mrembo.
Mm.
Ni mzuri, yes.
Mm. Ndio.
Ni mzuri.
Mm.
Mzuri, yes.
Mm.
Mzuri, yes. Ni mzuri.
Ehe.
Jambo lingine, ana upendo sana, ni mtu mwema.
Mm.
Ni mtu mwema.
Mm.
Issue nyingine ana akili. Nafikiri kunizidi. To be honest, akili zake ni nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati tunamwambia, tuache tutaongea baadaye basi.
Mm.
Unajua hapo hoja ni kama nimezidiwa, kwa hiyo inabidi
Ile PCM haifanyi kazi tena.
au inabidi ubadilishe mada. Hii mada mara mwenzangu ana nondo, yani ana hoja, ana hoja, ana hoja, ana hoja.
Eh, nitapigwa chini hapo.
Yani ana hoja zake zimenyoka sana. Kwa hiyo umejaribu basi tuache bwana, tuongelee vitu vingine.
Eh, wakati mwingine, wakati mwingine.
Kwa hiyo ana akili.
Mm.
Ana akili, ana akili. Akili ya maisha, ana akili.
Mm.
Kitu kingine ni mnyenyekevu sana.
Mm.
Anajua ameolewa na apostle, anajua ameolewa na mtu fulani.
Mm.
Kitu kingine, hapendi kuonekana.
Mm.
Hapendi.
Na ndio maana hujafika naye leo hapa. Hiyo ni sababu mojawapo.
Yaani hapendi kuonekana.
Mm.
Yaani kwenye page yake ya Instagram sana anakaa picha, si ile picha ana picha fulani hivi, si ni miguu ya nani, ya mkolea fulani hivi ndio picha kwenye yake.
Mm. Ndio imewekwa huko.
Haja, yani hajawahi tangu tumeona hajawahi post mahali popote. Yaani ni yuko hivi, yuko cool.
Mm. Kwako pia nimeona umepost lakini sura yake haionekani.
Yaani nakwambia hivi, hapendi kuonekana.
Mm.
Yaani hapendi kuonekana, ni mtu ambaye hapendi kuonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni yuko hivyo, ana maisha yake ya rocky.
Mm.
Yani basi na mimi sasa na mimi inabidi niende naye hivyo hivyo.
Mm.